Ambao umekobolewa, wanaenda kupaki vizuri, alafu wanaandika Rice Rwanda, Uganda, Kongo, wanauza hivyo, wanapata dola. Lakini sisi hatuna wajasiriamali ambao wanaweza kufanya hivyo hapa hapa kwetu Tanzania Ukahama, tukapata dola, tukapata hela safi, wananufaika kwa kitu kilicho cha kwetu. Wajasiriamali, huo ni ujumbe jamani, tujipange.
Waligani mpenzi mtazamaji wa KANMAC TV. Leo KANMAC TV tuko hapa maeneo ya Bugarama Mabingwa katika vikao vya biashara yangu biashara yako. Dhumuni ya vikao hivi ni wajasiriamali kupata fursa ya kuwezeshana kuchangiana mawazo yatakayokwamua kiuchumi. Lakini siko peke yangu, mimi Flow Star leo niko na GS1. Hawa GS1 Tanzania wana mambo mengi zaidi ya kutuelezea mtazamaji wa KANMAC TV. Labda kwa kuanza ungeweza kujitambulisha.
Jina langu naitwa Shaban Mikongoti, ni Marketing Officer GS1 Tanzania. Mimi nashughulikia masoko ya GS1 Tanzania kwa kanda ya Ziwa, mikoa ya Geita, Mwanza, Shinyanga na Simiyu. Ila kwa sasa ofisi zetu zipo katika kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama, ambapo kuna taasisi mbalimbali ambazo zinashughulikia masuala ya biashara. Tuna Chuo Kikuu Huria pale, tuna TCCIA, tuna SIDO, tunao watu wa Self Microfinance, tunao watu wa Pass Trust, tuna mfuko wa pembejeo, lakini pia tunao watu wa VETA. Ndio.
Nyie kama GS1 hasa hasa pia mnajishughulisha na swala zima la barcodes. Labda mtazamaji wa KANMAC TV angeweza kueleza kiufupi, angeweza kujua barcodes.
Yeah, barcodes ni alama za utambulisho zinazobeba taarifa katika bidhaa, ambapo katika Kiswahili tunasema ni msimbo milia, japo watu wengi hawajazoea kusema msimbo milia ndio barcodes yenyewe. Ni alama za mistari mistari ambazo zinakuwa kama rangi ya pundamilia na kuna namba za chini kwa chini yake. Kwa maana hiyo GS1 Tanzania ndio taasisi pekee yenye mamlaka ya kutoa barcodes nchini. Lakini kwa sasa hatusajili nchini peke yake, tunasajilia pia nchi za Afrika Mashariki, hususan nchi za chini mwa jangwa la Sahara au SADC. Tunasajilia pia watu wa Kongo, Zambia, Malawi, Zambia, Msumbiji, Rwanda pamoja na Burundi. Kwa hiyo tunahamasisha pia watu wa kanda ya Ziwa kusajili barcodes na Tanzania kwa ujumla kwa ajili ya kuongeza thamani katika bidhaa zao. Kuongeza thamani kwa maana kwamba katika masoko rasmi yote duniani yanatumia mfumo wa barcodes katika kufanya mfumo wa mauzo kwa ajili ya kufanya tracing. Kwa maana hiyo, ili bidhaa iwe rasmi na iuzike katika masupermarkets au katika masoko rasmi, lazima iwe na barcodes. Na sisi kama GS1 Tanzania ndio tuna fulfill hiyo gap, kwa maana kwamba tunaposajili barcodes ile bidhaa inakuwa rasmi, na inapoingia katika masoko rasmi maana yake inakuwa na uhakika wa kupata masoko ya uhakika, na huyu mfanyabiashara au mjasiriamali akaweza kuuza bidhaa yake kwa usoko la uhakika na kipato ambacho anakiaminia. Kwa hiyo lengo letu sisi kama GS1 ni kumtoa mjasiriamali katika mfumo ambao hauko rasmi au informal kwenda kwa mfumo ambao uko rasmi au formal. Na ndio maana supermarkets nyingi unakuta wanatumia scanning method, lengo ni kudetect ile barcodes na kupata taarifa za ile bidhaa, hususan masuala ya bei. Kwa maana hiyo, bei kama mjasiriamali ametengeneza bidhaa yake, labda gharama za uzalishaji ni shilingi 10,000, akienda kuuza bidhaa yake shilingi 15,000, maana yake ana uhakika wa kupata faida katika ile bidhaa. Lakini asipouza bidhaa yake katika supermarkets au katika masoko rasmi, anakuwa hana uhakika sana wa kuuza bidhaa yake katika masoko, kupata faida ya ile bidhaa yake, maana kwamba anaweza akadhulumiwa au akadanganywa au asipate faida. Na ndio maana sisi kama GS1 tunafanya kazi na partners au wadau mbalimbali wa kumsaidia mjasiriamali. Tunafanya kazi na TanTrade ambao wanasaidia masuala ya masoko. Tunafanya kazi na TCCIA, tunafanya kazi na BRELA ambao wanasajili majina ya biashara pamoja na makampuni. Lakini pia tunafanya kazi na watu wa TBS ambao wanaangalia ubora wa bidhaa. Kwa maana hiyo, lakini pia tunafanya kazi na watu wa TRA kwa ajili ya kuangalia masuala ya TIN number na kadhalika. Kwa hiyo GS1 Tanzania tunasema tunaipa thamani bidhaa yako kwa sababu tunaiongezea, tunaitoa katika mfumo ambao hauko rasmi kwenda katika mfumo ambao uko rasmi. Ndio mheshimiwa.
Kwa taarifa zilizopo ni kwamba huu usajili wa barcodes kwa Afrika ziko takriban nchi tatu, ambapo ni South Africa, Kenya na hapa Tanzania, ambapo wenyewe mnashusha ni GS1 Tanzania. Unamueleza nini sasa mjasiriamali ambao kutazama kupitia KANMAC TV, unaweza ukampa maoni gani kupitia hii fursa?
Ndio, kuna fursa ya pekee kwa sababu nchi nyingi wanatutegemea Tanzania kwa ajili ya kuwasajilia barcodes, na kwa maana hiyo tunawahamasisha wajasiriamali wasiuze bidhaa, wasiuze malighafi, wauze bidhaa. Kwa hiyo wakiuza bidhaa, maana yake bidhaa zao zitakuwa zinapata faida ya juu, watauza kwa bei ya juu na hatimaye watanufaika kimapato, kwa sababu unapouza bidhaa Unamfaidisha mtu anayekwenda kuongeza thamani, anakwenda kufanya processing, anakwenda kufanya packaging na kadhalika. Sasa tunamwamsha huyu mjasiriamali anatengeneza bidhaa, yeye mwenyewe aongeze thamani ya ile bidhaa yake. Aongeze thamani, aweke lebo nzuri, afanye packaging, na sisi tumuongezee barcodes, tumsajilie barcodes ili iweze kumnufaisha katika masoko yake, apate masoko rasmi, masoko mengi kwa uhakika, na hatimaye bidhaa yake au biashara yake iweze kuwa kubwa na endelevu na ya kimataifa. Kama unavyofahamu, kirefu cha GS1 ni Global Standard 1. Global Standard 1 kwa maana kwamba ile standard inatolewa katika barcodes ni standard ya kidunia. Kwa maana kwamba ile bidhaa yako unavyoiwekea barcodes, kwa maana kwamba ukiuza nchi yote duniani, umeuza Marekani, umeuza Kenya, umeuza Rwanda, umeuza Kongo na kadhalika, itatambulika kwamba hii bidhaa imetoka sehemu fulani, imesajiliwa na GS1 Tanzania. Kwa maana kwamba itakuwa na taarifa za yule mtengenezaji wa ile bidhaa, bidhaa itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa maana hiyo tunatengeneza pia mahusiano mazuri baina ya mfanyabiashara na yule mnunuaji anakwenda kununua ile bidhaa. Akipenda ile bidhaa aweze kumtrace na kumpata kwa wepesi yule mfanyabiashara alitengeneza ile bidhaa.
Sawa kabisa. Lakini taarifa nyingine iliyopo kwa mtazamaji, nyie kama GS1 mmeweza kuandaa maonyesho. Labda tuzungumzie sasa haya maonyesho ambayo yatafanyika tarehe 24 hapa mwezi wa 5 mpaka tarehe 30. Mtu unaweza kutuelezea kiufupi?
Ndio, mwaka huu GS1 Tanzania tunaazimisha kutimiza miaka 10 ya kuanzishwa kwa GS1 Tanzania kwa Tanzania. Hivyo basi GS1 Tanzania kwa kushirikiana na taasisi zilizopo katika kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama, taasisi za VETA, SIDO, TCCIA, Chuo Kikuu Huria, Self Microfinance, Past Trust, AGTF wanasema mfuko wa pembejeo. Tukaona sasa sisi kama GS1 tushirikiane na sisi taasisi ambazo tunashirikiana nazo pamoja kuandaa maonesho ya wajasiriamali hususan katika kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama kwa lengo la kuwasaidia wajasiriamali wetu kupata masoko ya uhakika. Lakini pia katika maonesho hayo sio maonyesho pekee, tutafanya pia, tutakuwa na mafunzo mbalimbali, tutakuwa na B2B meeting mbalimbali. Tutawalinki wajasiriamali na wawekezaji waweze kupata fursa na kupata opportunity ya kuuza bidhaa zao katika makampuni mbalimbali. Lakini pia tutawalika watu wa masupermarkets na masoko mbali na maduka makubwa ambayo yanaweza kuwawezesha wajasiriamali kujua uhitaji wa mahitaji yao, bidhaa gani wanazihitaji. Hii na sisi kama kwa kuandaa platform hii, maana kwamba tutawalinki hawa wafanyabiashara watanufaika na kujua masoko yao watauzika wapi. Lakini pia hii ni fursa ya kutengeneza connection baina ya wajasiriamali kutoka maeneo fulani na maeneo fulani. Maonesho haya yatashiriki washiriki wako mbalimbali. Wapo maeneo ya Kanda Ziwa, hususan Kahama, maeneo ya jirani Kakola, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, lakini pia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, kwa mfano Dar es Salaam, Zanzibar, watu wametoka Kilimanjaro na kadhalika. Hivyo basi wajasiriamali wanapokutana katika maonesho kama haya wanapata fursa pia ya kubadilishana uzoefu au experience, wanapobadilishana jinsi ya kuendesha biashara zao, jinsi gani ya kupata masoko. Hivyo basi namjenga mjasiriamali ambaye kidogo alikuwa analegalega katika biashara yake na kumfanya aongeze ubora zaidi katika biashara zake, na kama kuna changamoto ambayo alikuwa anaiface atapata ushauri zaidi. Lakini pia tutakuwa na tunasema business clinic au solution ambayo itafanya wajasiriamali wapate mafunzo kipindi wanafanya maonesho. Tutakuwa tunapata training mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali kutoka katika taasisi mbalimbali. Kwa mfano tumealika watu wa TRA. TRA watakuwa pale kwa ajili ya kutoa semina ya mlipa kodi, lakini tumealika watu wa makampuni mbalimbali, tumealika taasisi za kifedha kwa ajili ya kutoa fursa za mikopo, lakini pia kwa ajili ya kuwashauri wafanyabiashara kufanya saving ya fedha wanazozipata katika biashara, lakini pia kuboresha jinsi ya uendeshaji wa bidhaa zao. Lakini pia tumealika taasisi mbalimbali kwa ajili ya kujitangaza na kuwafikia wadau mbalimbali. Na ndio maana tunasema kupitia maonesho haya tunawaalika makampuni mbalimbali, tunaalika taasisi zilizokuwa za kiserikali na za kiserikali kwa ajili ya kushiriki, kwa ajili ya kukutana na wadau mbalimbali, kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, lakini pia kufanya kituo hiki cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama kuwa ni kituo ambacho kina fursa mbalimbali, watu wapate information, wapate taarifa kutoka katika kituo chetu. Kwa maana hiyo, kwa kufanya maonesho haya tutafanya kituo hiki kiendelee kuwa active zaidi na kiwa kituo cha mfano zaidi nchini kote. Na tufahamu kwamba kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama ni kituo cha mfano nchini kote. Ni kituo ambacho kimeanzishwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Ambao kiko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Lengo la kituo hiki ni kuact kama one stop center, ambapo wajasiriamali na wafanyabiashara watapata fursa ya kupata information kupitia katika kituo hiki. Kwa maana hiyo, kwa kushiriki kuanzisha maonesho na kufanya makongamano mbalimbali katika kituo hiki, tunafanya kituo hiki kitangazike zaidi na kuwafanya wafanyabiashara, wajasiriamali na wawekezaji.
Maonyesho haya, lakini kwa mtazamaji wa kupitia mtazamaji wa KANMAC TV akisikia maonyesho au akisikia GS1 imeweza kuandaa kitu kikubwa namna hii, lakini yeye ni mjasiriamali mdogo, huenda akahisi anaweza asiwe anafaa. Je, haya maonyesho yamebase kwa wajasiriamali wakubwa au hata wadogo wanahusika?
Maonesho yetu haya yamelenga watu wote, yamelenga wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Na ndio maana hata katika zile entrance fee au ada ya ushiriki tumeweka kiwango cha chini sana, haijawahi kutokea. Tumeweka shilingi 30,000 kwa mjasiriamali mdogo. Lakini pia tumeweka gharama ya matenti. Kuna gharama ya matenti shilingi 300,000 tu mtu akitaka tenti peke yake. Kwa maana hiyo, kwa wajasiriamali wadogo, kwa mtu anahitaji tenti, lakini pia kwa makampuni mbalimbali. Kwa mfano kuna taasisi kama ADEC wamesema watashiriki, wataleta matrekta yao. Kwa maana kwamba kuna makampuni mbalimbali, kwa sababu kituo cha uwezeshaji ni kituo ambacho kinatoa fursa na information kwa wajasiriamali na wafanyabiashara. Kwa maana kwamba kile kituo kinawezesha watu wote, wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo kituo hiki na kupitia maonesho haya ni fursa kwa wafanyabiashara wote. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo au mjasiriamali mdogo asione haya kushiriki kwamba labda yeye nini, hapana. Sisi tunawakaribisha watu wote, na ndio maana kiwango chetu cha kushiriki ni kidogo sana, ili kuwawezesha wajasiriamali wote waweze kushiriki katika maonesho haya.
Labda kwa kumalizia sasa, ungependa kumjuza mtazamaji wa KANMAC TV kwamba sasa akitaka kuwapata nyie kama GS1 na muda ambao sasa maonyesho haya yataanza na kwenda kufika hatima yake.
Ndio, kwa upande, bahati nzuri katika mratibu wa maonesho haya ni mimi mwenyewe Bwana Shabani Mikongoti, afisa masoko GS1 Tanzania. Namba zangu za kunipata ni 0768 222 885. Narudia tena 0768 222 885. Lakini pia katika kamati ambayo inaratibu maonesho haya ni taasisi zote ambazo zipo katika kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama, ambapo tunaongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mr. Simon Cheo ambaye ni katibu wa TCCIA wilaya ya Kahama, na partners ambao wajumbe wote ni taasisi zote ambazo nimezitaja zipo katika kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama. Hivyo basi mjasiriamali anaweza kalipa ada ya ushiriki kupitia katika akaunti ya benki ambayo inaonekana katika matangazo yetu, lakini pia anaweza akanipigia simu nikamshauri jinsi ya kufanya malipo, ambapo anaweza kawa akipata changamoto au yupo karibu ya Kahama akafika ofisini kwetu pale Kahama katika kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama, ambapo kiko katika halmashauri ya mji ya zamani Nyihogo. Kwa ukifika halmashauri ya mji ya zamani Nyihogo umefika sehemu sahihi, na ukifika pale muulizie mratibu wa maonesho ya wajasiriamali, utanipata katika ofisi yangu ya GS1 Tanzania. Na ukisiponikuta utaingia katika ofisi ya TCCIA ambayo ndio mwenyekiti wa maonesho haya Mr. Simon Chayo atakusaidia. Tuwakaribishe sana wajasiriamali hususani kushiriki katika maonesho haya, kwa sababu ni fursa nzuri ya kuwafanya wajitangaze, waoneshe bidhaa zao, lakini pia wapate uzoefu kutokana na wadau mbalimbali ambao wanaoshiriki katika maonesho haya. Lakini pia tuwashukuru sana kituo cha mratibu coordinator au mratibu wa kituo chetu cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Kahama, ndugu Lucas Mafulu, kwa kusimamia kituo chetu, lakini pia kwa kutupatia sapoti katika kufanikisha maonesho haya. Lakini pia tulishukuru sana Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Kahama, chini ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Taifa, chini ya Mama Beng Isa kama kiongozi na anayesimamia kituo chetu, na tumuendelee kumshukuru kwa kuendelea kutupa sapoti na endelee kushare na sisi na kufanikisha maonesho haya, kuhakikisha kwamba yanafanyika kwa ukubwa zaidi na kuhakikisha kwamba kituo chetu kinajitangaza zaidi na kupata mafanikio zaidi na wajasiriamali wapate fursa ya kunufaika na kituo chetu.
Shukuru sana kwa muda wako.
Ndio, asante sana.